Choffuri, umetoa shilingi 35,000 ukapeana vijana waende wavuruge event ya mwenzako.
Mimi kuna kikosi ya madancers iko Kitale wenye walikuwa hawana pesa ya kufanya nini, ya kuingia walipe walipe event waende waangalie wale dancers, na wale ndio nilitumia pesa, you get it?
Hiyo Kuwanunulia ticket.
Kuwanunulia ticket.
So guys, hold on.
Sikia.
So kumbe ni ukweli Choffuri, kumbe umeenda kuvuruga mwenzako.
Ah, sikiza, elewa hivi, Elewa hivi. Na watu wengi wenye wameenda hiyo event, bila kukudanganya, wameenda kwa hasira ya kuprovia Choffuri kwamba wivu yake haitafanya chochote.
Mambo vipi, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Of course, hii ni Speakers Corner podcast right hapa hivi, and of course, you know, I am your best, if not the only host around Imta. Of course, I'm presenter Dante, na kama vile unaona leo niko na the amazing, amazing, amazing huyu jamaa. Kwanza unajua wewe kwanza uko na titles mingi sana. Kuna watu wanasema mtu wa wivu, kuna wengine wanaoita local artist. Anyway guys, I am with the one and only Choffuri. Mzee, inakuwaje?
Niko poa.
Ni kitambo, ni muda na nimekutafuta over the weekend
Ni muda kaka, sijakuwa nikishika simu.
Mpaka nikafikiri umeenda MIA. Unajua attacks zimekuwa mingi sana Facebook. Attacks zimekuwa mingi. Kaza huyu jamaa simu hashiki. Najaribu kumtafuta penye najua mashimo zako patikani. Nikajua lazima umeenda MIA. Anyway, weekend imekuwaje bro?
Weekend imekuwa fiti. Tumekuwa weekend imekuwa na story mingi. Imekuwa shughuli za hapa na pale. Tuko kwa harakati ya kulima na kuvuna.
Of course, of course.
Yeah, so hiyo ndio imekuwa na shughuli nayo sana.
Oh, umekuwa hapa kule kazi ni nini kuhakikisha maokoto inapatikana.
Eh, mambo iko sawa.
Anyway, mimi the more reason bora nimekutafuta ni kwa sababu juzi hapa hivi umechafua anga za Facebook, anga za mitandao na nini. We all know hii weekend Dem wa Facebook amekuwa na homecoming.
Yes.
And then all of a sudden mambo ikaharibika. Na unajua wengine wetu tulikuwa tuliona post na tukawa hii mambo ya kawaida hii, sikujua, sikutegemea ita bring hiyo chaos ya hiyo nini. Anyway, shida ilikuwa nini mpaka ukaamua kuingia kwa mtandao ukapiga pale full scope yako moja?
Hakukuwa na shida. Actually ni wasee wenyewe wame misunderstand point nilikuwa na drive that time, eh? Na the reason why I don't know, wasee wetu hao mafans na watu wetu wa huku home, I don't know kizungu yangu ni mbaya, ni kusoma or something of the sort, but I know errors zinakuanga kwa Kiingereza hapa na pale, but msee mwenye ni mlegit sana, intellectual mfiti upstairs ako sawa, anaelewa kitu nilikuwa na try kupass across kwa timu ya Dem wa Facebook na Obinna.
Of
Yes. I was very clear nikiwaambia kwamba hata president akiwa amepita kura, akienda kutembelea watu kama hapa Bungoma, anaweza weka the elected leaders na wale walijaribu wakaanguka wote pamoja, so that because wale wameanguka kura pia wako na mafans, wako na watu waliwapigia ndio wakaanguka. So if bringing together leaders inaleta unity in the community, it is the best thing to do. So that is what I was advocating during that time. Ha? Kwa hiyo post nikasema Milly ambaye ni Dem wa Facebook ni mtu namjua vizuri sana. Ehe. Na nikakuwa namwambia kwamba kwa sababu yeye alikuwa kwa hiyo meza wakipanga wakisema tunaenda Kitale kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, tunaenda kukuwekea homecoming. Homecoming kwa Wabukusu ni kitu kama umeenda umemake it, unakuja nyumbani watu wakukaribishe.
Celebrate,
Na of course unaitanga majirani. Huwezi toka na majirani wako wa Nairobi kukuja nao nyumbani. Unaita majirani wa karibu kuonyeshana vile uko na good unity na watu wa nyumbani. So mi nikaichukulia in art way, nikasema it's good angekam atafute wasanii nini Kitale kuna wasanii wanoma sana. Kuna Isaac Mkenya anapiga content hatari. Kuna mtu anaitwa Lendri Lego ni msanii mwingine mnoma. Kuna mtu anaitwa huyu boy hata amekuwa anafanyanga kazi na Dem wa Facebook anaitwa nani?
Much MC Chocha anatoka Kitale, you know?
Oh, MC Chocha.
Ni mtu hatari. Wewe uoni MC Chocha ni msee mfiti?
Eh, ako fiti sana.
Uoni Isaac ako na following yake more than 300,000 people.
Walai.
Lego ako na subscribers 220,000. Kuna wasanii wengi sana huko wenye I expected, so kwa sababu ni opportunity na ni homecoming, akiweka wasee kwa poster na Obinna anakuja, ataona enyewe, kumbe kuna wasanii.
Homecoming,
Juu Obinna anahitaji msee anaweza pia msaidia in art kwa mambo na kuimba.
Yeah, ukweli.
Anajua kuimba kuna issue kidogo. Obinna mambo ya kuimba.
Kuja tu out clean. Unasema Obinna hajui kuimba.
Talent ya kuimba hana. You get it? So angekuja Western akutane na wasee kadhaa wenye wanajua kuimba na kila, yani angewa notice tu na wapatie kale kanafasi.
Kuandika.
Na Obinna hajui Western, nani anajua huko? Si ni demu wa Facebook?
Of course.
Yes, yeye ndiye angewapatia. So nilikuwa najaribu tu kusema hivyo. Si hata ati nilikuwa nimesema ati demu wa Facebook hapana, sijui ana talent. Ah, siko hivyo. So wasee wakaichukulia so personal.
But unajua kuna watu, truth be told, nilijaribu kupatana na watu hapa na kule na nini, na point yenye mimi nilikuwa na feel ni kama watu walikuwa wanakuattack nayo na wanasema uko jealousy. Kwa sababu hii industry tunajua hii region ya Western, wewe ndio king. We all know that in terms of numbers na nini, na pia umeirule for quite some time. Umeget?
Tuseme nao ni tumeirule sana 5 years.
Yeah, 5 years, si ndio?
Tangu nianze content, it's 5 years.
Yeah, and then kuna time tume have interview na wewe na ukakuwa una reveal ukasema ni wewe uli bring Demu wa Facebook kwa hii, yani in short ni wewe ulimdiscover.
That is on public hata bila mimi kusema. Hiyo iko on public. Na Demu wa Facebook alikuwa celeb before hata aende Nairobi. You get it? Because she before Demu wa Facebook ajoin Obinna, Demu wa Facebook alikuwa na page yake ikiangushwa, nikirudishanga, alikuwa ameangushwa page. Alikuwa 80,000 plus. With 80,000 plus followers you are already a celebrity Western Kenya mzima. So before join huko alikuwa already a celebrity. Na alikuwa in fact Bungoma County ndiye ilitoa Demu wa Facebook, ndiye ilimdiscover. Hata wasee wengi hawakuwa wanajua anatoka wapi.
Kitale.
Kitale. Because penye alianzia Bungoma, Sang'alo.
ni Bungoma.
Same thing yenye mimi nilikuwa nasema ni kwamba mimi nilikuwa na event Sang'alo. Kwenda Sang'alo nikauliza huyo president wa shule, nikamwambia, unawezaje organize event bila the local artist? Tafuta watu wa hapo waende wapige wa curtain raise, hata kama sisi tunakuja wakuwe pale wanafanya na sisi tunaangalia.
Wakati
That is the day yenye niliona Demu wa Facebook alipiga stand up comedy ingine, bro. Ah, matata. Unajua mi siko fiti stand up comedy. Na unajua stand up comedy inatakanga msee mwenye ana interact na audience. So Demu wa Facebook alikuwa mnoma that time. So alikuwa anajiita Milia yuko by then. Right? So nikamuona nikasema huyu demu ni mfiti, na vile tulimaliza kuna demu mwingine hapa alikuanga beshte yangu sana. Anaitwa Silivia. Kaniambia, bana, enda na huyu demu. Na mimi pia hiyo nilikuwa nishakubali. Nisema huyu ni msee instrumental vibaya sana. Tukakuja tukapiga nini moja inaitwa Demu wa Facebook. So mimi nikaunda script, nikaona vile mademu wanafanya juu ni kitu imewahi happen ya demu kukatiana, na nikaileta in reality. So kupiga hiyo content nikaweka hivyo Facebook ikapiga milioni 1. Kaona huyu ako sawa. So that is the way the journey will start from there. Nikamuundia hiyo page. Kama anaona nadanganya akuja ambie watu.
Akuja akatae.
Akuja akatae kwamba si kuunda hiyo page, si kuunda hiyo YouTube na hatukukuwa na hatukuwahi fanya kazi na akatae basi, because it's so bad. Yeye amekaa pale, right? Si eti mimi nimeongea nimemtusi, hakuna place nimemtusi, nimesema sijui ni mjinga ama at any point, hakuna place na mcelebrate vizuri sana because we can't win all of us. Hii nini industry ni kubwa.
Na watu sasa wanasema uko bitter.
Na nini bitter na nini?
Wanasema Kumdiscover amefika hapo alafu amekupita amekuzidi, Unaona sasa wanasema bana, huyu kijana hichi chenye anaongea ni jealous, huyu ni ex mwenye haja move on.
Kunipita.
Umeget? Hivyo ndio wanasema huyu ni jamaa haja move on.
Listen, Listen. Mimi nakuaje bitter kwa njia in which color, blue, white or red? Mimi siko bitter in any way. You get it? Because if ningekuwa bitter Ninge complain kitu ya kwanza, mbona sijawekwa kwa poster? Mbona sikuenda nikaperform? Bitter kwa nini? Mimi audience na D9 ni tofauti na audience yenye DEMWAFACEBOOK anafanya na D9.
Na D9.
Hata ukiangalia kwa hizo content tulikuwa nafanya, ajui Kibukusu vizuri, nilikuwa namfunza Kibukusu, lakini namwambia base kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Hata sisi wenyewe vile tulikuwa tunapiga content tulibidi tuingie kwa Kiswahili kwa sababu yake. So how will I be bitter na yeye audience yake ana na Kenya mzima na mimi napiga Kibukusu?
Hivyo sasa ati audience yake ni kubwa kuliko yako.
Ni sawa kwa sababu anaongea language yenye kila mtu anasikia. Mimi naongea Kibukusu.
So in short you are not bitter. Hiyo ulikuwa unatetea tu mafans.
Why? Nilikuwa Nilikuwa tu natetea hawa jamaa wetu wa malocal wenzangu wenye tunafanya wale tunapiganga event na mitungi.
I mean local artist.
You get it?
So ume accept when local kwanza artist kwanza
Mimi ni local. I agree. I'm a local artist. I agree. And I'm very contented with that. Because unajua sisi le audience yetu ya Wabukusu ndio wa kuaccept ina take time. You get it? Na mimi by the way ni one of the artist mwenye ako na a huge following kutoka kwa the Bukusu people.
Yeah, na watu local.
Na watu local. So na interact na wao sana. So why should I say I'm not a local artist? And yet the people, mi watu wananiwatch ni wazee, akina nyanya, wase wa nduthi, hao ndio content zangu zinawa nice. So me I'm a local artist and I agree. Sijasema ati mimi niko na bitter. Mimi niko sawa.
Unajua the reason mimi nasema Choffuri uko bitter ni kwa sababu nilihave kukutana, unaona hizi stories tu, nimeingia pia pale hivyo Kitale show kwa event na nini, and tukapatana na ile gang. Kuna vijana walikuwa pale wanasumbua na nini nini nini, nikahave kuuliza hiyo ikoje, because pia kulikuwa na allegations, kuna watu walikuwa wanasema Choffuri amelipa hawa vijana wakuje wavuruge nini hii event. Out of your bitterness, ndugu yangu, ndio nataka unielewe. So nataka uclarify, eh? Choffuri, umetoa shilingi 35,000 ukapeana vijana waende wavuruge event ya mwenzako?
Come on, sikia. What happened? And I'll be frank na wewe.
Eh, kwa frank hata si mimi na hii audience because hawa ndio tunaona wanakuja.
Nataka nikuelezee hivi, sikia. Mimi nimekuelezea vizuri, I'm local artist. Kitale watu wa gani wako Kitale?
Watu local tu pia.
Wabukusu. The Luhya family iko pale. Watu wa gani wako Bungoma? Wabukusu.
Wabukusu.
We are same people. Hii ni kaunti moja imeshikana. So my audience is in Kitale. I have my fans in Kitale. So maybe mimi kuna kikosi ya madancers iko Kitale wenye walikuwa hawana pesa ya kufanya nini, ya kuingia walipe walipe event waende waangalie wale dancers, na wale ndio nilitumia pesa.
Hiyo
You get it?
Kuwanunulia ticket.
Kuwanunulia ticket.
So guys, hold on.
Sikia.
So kumbe ni ukweli Choffuri, kumbe umeenda kuvuruga mwenzako.
Ah, sikiza, elewa hivi, elewa hivi. I'm just trying to tell you.
Sasa unajua hao, okay, ni sawa nakuelewa. Hiyo utaendelea post hapo, uliwatumia pesa ya ticket. Choffuri, what makes you think ndio nimekutumia pesa kama ni 35,000 ama ni 35,000, hiyo ni kumaanisha umelipia watu 70 wenye wameingia hapo, almost 100 people. Event ilikuwa kubwa, hiyo siwezi bisha. Lakini bro, nini nakufanya ufikiria watu wameingia hapa hivi? Wanasemanga he who pays the piper calls the tune. Umewapiga, umewaingiza watu 70. Nini nakufanya ufikirie hao watu wawezi wakakuwa chaotic kwa event?
Ndio nakuelezea, I did it out of goodwill. You get it? Hao ni vijana, hao ni vijana wenye wamewahi ni dansia kwa video zangu zenye nimeshoot.
Kusupport,
So walinipigia tu simu na wakaniambia ni aje bro, tunataka kuingia hii event na hatuna kakitu. Inaweza kuaje? Nikamwambia by the way niko busy. Hata nilikuwa Kitale mimi mwenyewe by the way. Nilikuwa Kitale nimeenda kuangalia mahindi ya madhe. Unanipata? Ina sound uongo.
Si uongo, ina sound ni kama ulikuwa na maguru umetembea nao. Wewe mwenyewe Kitale uko hapo. Lakini kwa event ya mwenzako unapitia tu kando unasema watu, "Ah, shikeni pesa ya ticket."
You see, the reason why siwezi enda event ni kwa sababu I'm not invited.
Poster, yeah.
Bana, mimi I'm a brand.
Yeah, sure.
People may underrate me, but I've worked for this thing for quite some time. 5 years is not a chicken feed issue yenye mtu nimefanya content. Wewe before Choffuri nikuje hapa, nani alikuwa anafanya content ya Kibukusu?
Hakuna.
Nobody.
Hakuna.
Na mimi ndio nimemotivate sana hawa other artist kufanya nini? Ku come up na YouTube channels in Western Kenya na waweke hivyo kwa mtandao. Mimi ndio nimemotivate.
So I'm a brand na mimi siwezi amka tu asubuhi niingie tu event bila kualikwa, bila kupigiwa simu na hizo vitu mingi. Siwezi. So even if I was in Kitale, I was doing something else. Alright?
Yeah.
Na the reason why mimi nili narrow down hii vitu yote. Wewe uliona vile nani Natembeya alikuwa amereceive nani?
Obinna.
Obinna kwa ofisi.
Niliona.
Show me any local artist mwenye anaimba mangoma za hizi za upumbavu. Ameenda pale ameelezea governor, "Niko na event hapa.
Nataka support.
Governor, nataka unisaidie, unisupport uingie hapa." Wanapigwa mention 24/7. The reason why I came out to cry for those people is because we have bad leadership in our counties. They underrate the local artists. These counties, hata utembee kwa hizo ministry 24/7, there is watakuwa na kujibu tu, wanakuambia, "We have done youth policies, they are going to be implemented." Kila siku ni same cry. But when somebody comes from another county, Nairobi akikuja, anapatiwa support immediately hivyo.
Yeah, hiyo ni kweli.
And that is why vile vijana walipiga hivyo kelele sana, ikafanya Chesang hakuattend, Ikafanya Natembeya hakuattend, Caleb hakuenda, but walisupport.
Hakuenda. Caleb hakuenda.
That means kwamba leaders wali ring mind wakaona yenyewe tumesupport Dem wa Facebook, ni wetu sawa, lakini alitembea na mtu na hawa vijana the way wana complain ina make sense. Hawa vijana hata kupiga kelele, naona watu wanawakashifu sana kwa mtandao, wanasema that was bad, sijui nini, because they understand that hata wao wakiwa tu pale without the support ya county hakunanga kitu wanapatiwanga completely. Na hao vijana hawawezi tengeneza event kubwa kama ya Obinna hiyo.
Ni ukweli.
Because limited resources, being underrated by the people. Hata hawa watu wote wenye wanatutusi hawa wakisema tengenezeni show zenu sijui tukuje, they don't attend our events. They don't until uende utafute msanii kutoka Nairobi umlipe pesa mingi ndio hawa watu wetu local wakuje, na still hawatalipa kuingia, watangoja ifike saa 8 ya usiku wafinye watchman na waingie ndani for free. That is the truth of our people. Lakini ukiona pale kwa mtandao vile wamenitusi, I don't have content, nime overstay kwa industry, sijui Na ni miaka 5 peke yake.
Mkuwa Raila.
So if mimi nime overstay, nimekaa 5 years, na wale akina Steve K ni wamekaa 15 years, na wale wasanii wengine wenye wamekaa wakifanya content, what have they done for the people? Unajua watu wamenitroll mpaka nimeona wameniambia ukweli mingi sana.
Walikusalimia?
Wamenisalamia sana. But one thing I love ni kwamba they recognize who I am. Juu kila mtu akinitusi na ananiambia hiyo na Kibukusu yako hakuna mahali nakwenda. Unapata mtu anaitwa Nafula na anasema, "We unaongea tu Kibukusu, content yako unataka iende wapi?" Na baba yake haezi soma gazeti kwa Kiingereza. Baba yake haezi ona content ya Africa Magic kwa sababu wanaongea Kiingereza na Kizungu, Kizungu na Kiswahili.
ya
Hataelewa completely. Lazima atafute local artist Aone Choffuri vile anaongea Kibukusu ndiye amuongea.
Ndiye amuwatch, ndiye amuentertain.
So watu wetu, yeah.
So Choffuri, unarate aje hiyo interview? Hiyo the show sasa. Na how do you feel about now Dem wa Facebook, the fact that ako hapo hivyo saizi ana pull crowd, because nilikuwa naona hiyo event vile ilikuwa imeshona na a larger percentage of people walikuwa wameenda hapo juu ya Dem wa Facebook. Una feel aje kukuwa ni wewe umemdiscover and then right now amefika hapo hivyo?
That's a good thing because nobody will ever support. Hakuna mzazi anaweza raise mtoto wake ndiye akuwe mkubwa amuue. Things don't work like that. And you can be a proud father ukiona ule mtu umetembea naye in a small way. Unajua Dem wa Facebook ilikuwa tu destiny yake afike penye ako. Kitu yenye Mungu ameweka mikono, hata sisi tufanyaje, haiwezi happen. So the thing is, alikuwa ameshatoka tukiwa huku, lakini kwa sababu ya limited resources na vitu zenye haziwezi happen kwa ground, hainge happen.
haungeweza Level. Yeah.
Ndio maana akafanya aje? Akapata nafasi ingine, green pastures wapi? Nairobi.
Nairobi.
Of which is a good thing. Na watu wengi wenye wameenda hiyo event, bila kukudanganya, wameenda kwa hasira ya kuprovia Choffuri kwamba wivu yake haitafanya chochote. Si ati wameenda tu kwa sababu wanapenda.
Sasa watu wanasema wivu yake. Kumaanisha uko na wivu ama?
Sasa si ndio, sasa si ni wao ndio wako wanasema, you know, watu wameenda kuprove. That's why walifika huko wakadiscover ndio tumekuja, lakini sasa what next? You get it? You get it?
Tumekaa.
Lakini sasa what next?
Sasa What next? Because hata nilikuwa najaribu kuangalia event, it was good, fine, but again hawakuwa na the basic thing ya kufanya nini, yeah, like sasa hata wangeweka hawa wase wa nini hao local artist pale, wange perform, wange buy time ya hawa watu, lakini hawakukuwa na the more wangekuwa kuwa wameweka local comedians, wakuwa wameweka, so event ilikuwa tu, but watu audience nao walikuja, waliwasupport vizuri, of which is not a bad thing. Yes.
Na sasa relationship yako na Dem wa Facebook, unajua naweza taka kujua after all this ime happen, umejaribu kumtafuta ukamwambia congratulations mama, naona saizi umegrow ama umefanya nini, au yeye amekutafuta after umepost na nini, relationship yenu generally ikoje?
That is unnecessary. Kumpigia simu kumwambia congratulations, that is unnecessary, kwa sababu yeye pia hakunipigia akiniambia nafanya Nakuja na ningependa kama ndugu yangu ukuwe nini, ukuwe part of it.
Nakuja.
Yani the truth is mimi na yeye tuko na tuve tuve, unanipata?
Oh.
The truth is mimi na yeye tuko na hapa na pale.
Na ilianzia wapi hapa na pale?
Ah, sasa unajua ukiwa local artist, ukiwa local artist, ukiwa pale, it happens, you get it?
Ama mlinyamaziana tu,
Unajua you may unaweza dhani alinitumia, by the way, after nimepost hiyo nini, alinitumia kunikashifu.
Oh, ehe.
Alinitumia kunikashifu, kuniambia nini hiyo nimepost, situunde event yetu. Unajua kuargue na mwanamke ni ngumu.
Na uwezi.
So yeye hata hakusoma kuelewa ni nini najaribu kupasa across. Yeye tu alikuja direct na kunielezea vile nimefanya nini, vile nimeharibu hiyo event, Na vile nini imekuwa, but hakuelewa kitu nilikuwa nalilia hawa watu ni same tu na vile pia yeye alikuwanga anatafuta platform.
Vile ume event. Ye pia angekuwa kwa hiyo place, ye pia angekuwa one of the people.
Assume yeye angekuwa Kitale, angekuwa hata Kitale pia angekuwa kwa street.
Yeah, ye pia angesema lazima mtu, sisi wasanii local lazima mtutambue.
Watu local, Tutambue, but mimi si kulipa mtu yoyote aenda disrupt hiyo event.
You must acknowledge us.
Chenye hao vijana waliamua kutumia pesa nilinunua ticket nayo, it's up to them. But the thing, it was a good faith, waende pale wafanye nini, wa support event.
Support event.
Yes. Na unajua pia ni kitu mzuri pia itaanza kusend signal to the region kwamba they should start appreciating local events, wakishow up, wakifanya vitu kama hizo. So that was the motive.
That was the motive.
Yes.
So generally the motive ilikuwa tu kutaka ku wa acknowledge the fact that Kitale pia iko na wasanii.
Eh, hivyo Kitale iko na wasanii na iko na hiyo design.
Juu mi oh, tumepata hiyo nini?
Convo hapa hapo nyuma kidogo nikuelezee. Akanitumia hiyo, tukakuja hapa. Kuna kitu niliwahi mtumia. I think ilikuwa kwa hiyo nini ingine nilitoka.
Kwa simu ingine. Kumbe mnaongeanga.
Eh, ni kitambo kidogo lakini hata sijui ni nini. Ananitumianga hizi hapa before celeb ingia.
Oh.
So yeah, alinitumia.
Yeah. What for simpangi pia show yenu. Okay, yeah.
Yeah. So it's not a big deal. It is just
Ulijisikiaje hiyo message?
And ni kwa sababu pia ya kuelewa. You get it?
Yeah.
So nilimrate kwa watu wenye hawakuelewa chenye kilikuwa kina happen. So it's not a bad thing. That is a mixed reaction over it.
Ah, okay.
Na ni kitu tu ya muda. Time tu ita reveal everything, itakam ikwe sawa. But for me generally, the motive I always have to support the other artists, ndio na feel kila msee angekuwa hivyo. Ni mimi tu ni limited to resources, but ukiangalia all artists wenye wanako hii Western Kenya, my hand is there in any way. Wanaweza nitusi, wanaweza ongea vitu mingi, naweza niita msee niko na wivu nini, but they know that I'm a good person na nimewasupport kulingana na uwezo wangu. Nimefanya chenye naweza na pia bado niko nafanya. Let me tell you today, bro, mi nipate do good money, I can come up na Na good system ya kuamsha. Bro, kuna upcoming artist huku nje wenye wakifanya kazi hata Choffuri hawezi ona chochote, hata DEMWAFACEBOOK hawezi ona chochote, hata wasee wote. Kuna wasee wanaimba hata better akina Steve K. Ni structure tu ya ku tap hizi talent ndio hakuna. But mimi nasemanga if I get money, you know hizi vitu zote ziko control na do, watu watajua hii Western it has a talent. Na hata kama DEMWAFACEBOOK anasema ati wanakuja kufanya talent search bana, sasa mimi niende kwa talent search ati wanaenda kudiscover talent yangu?
Wanaenda kukutambulisha sasa ukuwe international. So unajua wewe ni local. Wakupatia audience ingine tofauti.
Lakini nashukuru I'm a local artist, lakini kuna watu wanafuata content from Texas. Kuna watu wana especially wase wengi wenye wananisupport ni wase wako Texas, mse ako Boston, ako LA, eh? Mse ako Russia, Germany, wapi.
Unasema msanii ni local lakini audience ni international.
Aisha international hatari. Subscribers wako LA bana, wako Texas, lakini msanii mwenyewe anakaa local, Bungoma. Anakaa Bungoma Sikata huko ndani bana. Hiyo design.
Anyway, tukimalizia malizia Choffuri, nimeona juzi ma ex wameungana bwana. We unajua mambo yako ni mengi.
Ah.
Ma ex wameunda timu moja. Nimeona weekend. Sijui wanaitwa Nekesa Squared sahi.
Ah. Najua hao ni watu bana.
Na utapigwa tukio, unajua usiwahi furahia kuona watu wameungana.
Ah, sasa sasa Unajua unaweza limwa kama you are part of them.
Utalimwa tukio hivi Bungoma.
Unacheki. Si eti hao watu tuna date ndio wakiungana ati sijui atafanya nini. You know, hao ni watu wako shughuli zao.
Unajua Choffuri, wacha nikwambie, mambo yako najua ni mingi sana. Na najua hii ni mambo ningekwambia nyuma ya kamera, lakini ruhusu tu niseme hapa. These people need to know. Umesema ati hata wakiungana it's not like uko na wao na nini. But again najaribu kuangalia what is the motive ya wao kuungana. Unajua unless unajaribu kurudi, unajua wanasemanga sometimes ex wanasemangaje? Ex yani ukirudi tu hamwezi mkashindana. Unaweza piga simu moja mbili, si kuongea ile mambo mengine.
Hamwezi kosa kuongea. Oh.
So inaweza kuwa unasema ati yuko pamoja lakini unarudingi. Unarudi.
The thing is wao kuungana kwao wako na motive yao. You know, kama Raila na Ruto wako pamoja, nini ngumu kwa hawa watu kukaa pamoja na wako na majina yenye ni Majina inafanana.
Inafanana.
Huyu ni Khanji, huyu ni Khalayi. A very good, those are beautiful names from our grandfathers and grandmothers. So wao
Sasa wewe ndio grandfather na grandmother. Wewe ndio umepeana hizi majina. Wacha mambo ya ati from our grandfather.
Hawa ni watu wenye wamefeel kwamba urafiki wao unaweza kuwa muhimu kwao. You know, so huwezi ingia kwa affairs zao ukaanza kusema sijui nini ama
Kwani saa hizi tena already uko na mtu mwingine, Choffuri? Imekuwa juzi tu.
Mtu mwingine aje yani?
Tumetoka kwa Nekesa Khalayi tumeenda kwa Khanji saa hizi. Ama sasa uko tu single?
Ah, bana.
Uko single?
Mambo bana. Mimi hata sipendi kuongelea mambo ya relationship status. Wewe umaiona hata mimi nimepost eti niko single ama nimeachana na mtu? But nikiwa in relationship, si unaonanga tu nimeleta nimesema now tuko hapa. You know? Vile Raila anatufanyanga, anakujanga anatuambia sasa tuko na hii coalition inaitwa NASA.
Yeah, saa hizi tuko new chapter. Sasa tumeenda.
Sasa tuko kwa hii inaitwa Azimio.
Azimio.
So mimi hufanya hivyo. Sasa kama hakuna kitu, it is now one year from that time up to now, so hakuna chochote, tupo na maisha inasonga. Lakini mambo sahii ya relationship hiyo ni vitu iko kando, tunataka kuwako na a different things. But wao kuungana, mimi chenye nasema, if you'll ever see me talking to them ama kukutana na hiyo, isishtue mtu yoyote kwa sababu me I'm not always a bitter ex. Yeah, cause naelewa once uliwahi kaa na mtu mkasema "I love you, I love you", that was the moment, na ina depend ni nini ulifanya. Lakini unajua wanawake kuelewa hiyo part inakuanga ngumu. So mi nanyamazanga tu, time inapita. But deep down ukiwauliza nini wanataka, watakwambia nataka Choffuri.
Aya.
Kama kuna kitu inge, kama kuna kitu, Kama kuna kitu ingewahi wasaidia wote ni kuishi pamoja.
Sikia Ati ni wewe wanataka.
Lakini pia haiwezekani, na pia mimi siwezi taka wa,
Yaani in short unajua nakuelewa, ulikuwa unataka bibi wote wote wakue.
Niliwahi waproposia pale nyuma, nikawaambia kama shida ni hivi, Kama nikitoka nikienda kwa huyu nakuja kwa huyu, kwa nini si tukue tu watu familia moja tutengeneze Nikawaambia ati kwani mimi sina nini?
Si tukue wote. Watu, ijulikane tu.
Nikaambia ona huyu Nekesa Khalaini brown na wewe ni maji ya kunde, so iko sawa. Hatuwezi kaa tu kama familia? Na wakakataa. Na nikasema sawa, wacha tudina moja, lakini muona wameungana pamoja, maybe wanaweza sema haya sasa tushaongea, Unaweza rudi.
Rudi sasa, wewe ndio tulikuwa tunataka.
Unaona? Lakini sasa wakati wananiita na mimi nami pia nitakuwa nimefanya shughuli ingine, inakuwa ni ngumu. The thing is yafaa wa understand industry ni kama politics and we differ to get a solution. Tume differ in this and I hope solution is coming, because at the end of the day DEMWAFACEBOOK will work with me, either yes or no, and at the end of the day mimi nda work naye, because tutaamka asubuhi, brand imetupatia job, endorsement, ananiona niko not unless na anaambiwa sasa fanya kazi na mdosi, shida iko wapi? Ama akuje event, mi ndio MC na host. So we will work together. That is the thing that fans should understand, that whatever is happening is for the everyone has his personal interest. Personal interest yangu ilikuwa ni kuangalia wasanii waende hivyo na ime backfire, lakini watu wa Bukusu muache matusi. Mumenitusi weekend mzima sijakula. Unajua sijawahi kuwa trolled social media.
Oh, ndio umekutana nayo sasa.
Sijawahi kuwa troll, but this time watu wameenda overboard. Mpaka kuna jamaa alinitumia hapo text, ndakupatia uitupe hapo.
Waone.
Amesema niliua nyanya yangu nipate Nipate fame.
Fame. Ulisacrifice.
Ati nimeua watu wengi sana hii town for the fame. Na nikafeel bana, kuna vitu zingine watu wakiongea wafaa waangalie. Unajua mtu akisema kitu kama hiyo, na mimi na nyanya yangu is the best person nilikuwa na yeye. Sometimes na feel vibaya sana.
Inakuuma.
Inauma, na unajua ni watu wa Bukusu wenzangu wakina Wafula, Wanyama, Nekesa ndio wanasema the same thing. So it's not a good thing. We kama kitu ijakubamba, si unyamaze. Yeah, but again I love you all of you because nyi ndio mmeniweka hii industry na expect kazi mob inakuja.
Kazi inakuja, si ndio?
Yeah.
So guys, that was it of course. Tumesikia from the horse mouth mwenyewe Choffuri amesumbua, lakini at least sasa saizi tuko na information na tumejua the motive behind yeye kupost na what ali intend. Of course, hata to me whatever nimeona it was for a good cause. Sijaona hapo ubaya. If you kama ni kuadvocate kwa watu local, then it is the best move that we can always do. So guys, see you, eh? Until next time. Goodbye.
Bye bye.